You've given us a very powerful message. Na ni kama ulikuwa unatuongelesha sisi na sana sana unatia His Excellency the Deputy President nguvu ya kumwambia sisi tutembee na yeye atembee kwa ujasiri. Tusiuziwe uoga. Na wewe usiuziwe uoga kwa kanisa, kwa boma, kila pahali popote unaongoza na pahali uko. Hata Yesu wakati alikuwa anatembea, alikuwa anafanya hivyo na ujasiri na nguvu ya baba yake Mungu mwenye alikuwa amemtuma ndio kanisa iendelee. Ya pili, nataka kumwambia watu wa Kayole, tunaambiangwa na Major Dong ati mali iliisha. Inaweza kuwa imeisha na hii nyumba mumesimamisha. Hebu jipigieni makofi. The whole of my constituency huwezi pata nyumba ya Mungu kama hii. Nyinyi ni watu wa nguvu. Na kama mlikuwa mnaongozwa na wenye wametajwa na pia Major Dong, mimi namwambianga pesa yake ni mingi. Na kuna wakati nilikuwa naitwa Mary Waithera, instead ya Njoroge naitwa Gathiru. Nilikuwa namuuliza ni lini ulileta mali kwetu nyumbani? Na ilikaa kabla hiyo jina iondolewe. But I want to say mumechagua MP wa nguvu, wa nguvu. Na hakuna wakati anakaa kabla umuone na funguo zake akitembea kuingia kwa maofisi ndio apate maendeleo kama hiyo amemsomea, including kutembea kwa ofisi ya Deputy President. Wewe umesikiza ground na unafuata ground, na venye uliambia watu wako ndio wakupee kura, hivyo ndivyo unaendelea kufanya. Wachana na simu. Sasa huu ni mtu wa kustuliwa na simu. Hata ukitaka kuambia askofu wako Bishop Joel saa hii saa hii afanye mchango hapa, si tutawacha kama tumenunulia yeye simu na ya pesa mingi, ndio tuaibisha hao ambao wamekataa na simu yake, na ikiwa mingi tununulie hata Jenerali Gakuya hapa, ndio tuaibishe wenye wameweka simu ya waheshimiwa. Na if they are genuine, whatever they were looking for, si wangekuwa wamepata. Na ni vibaya sana ukiangaishwa na serikali, the same one yenye ulitafuta kura, na saa hii ndio hiyo. Hii ni haki. Hii ni haki. Mimi sina mambo mingi, lakini nataka kusema, Your Excellency the Deputy President, endelea kufanya kama ulivyoamrishwa na watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Ulizunguka kila kona. Wachana na hawa watu ambao wanatembea kila wakati wakiongea mambo ambaye hatujui ni akina nani wametumana. Na kama tungekuwa Kiambu, ningekuwa nimeuliza watu wa Kiambu kama ni wao wametuma Kimani Ichung'wah. Ile kiti amepewa ni kubwa ya kutuleta pamoja ndio tu support agenda ya serikali. Lakini the same people wanatakiwa wafanye kazi na wao, na waambie haja ya kushikilia business ya serikali, ndio hao anaenda akitusi na akikanyanga. Na nataka kusema hakuna pahali anaenda. Your Excellency, hao tuachie tudeal na wao. Siku ile ingine ilikuwa Mwangi Kiunjuri, nikamjibu, saa hii amenyamaza. Saa hii sasa tuko na Kimani Ichung'wah ati the leader of majority. Nataka kumwambia hiyo maringo ako nayo na kisugu mingi, hakuna change inaleta kwa hii economy. Kama kazi si kushikanisha watu, tujue venye tutainua akina mama boga, watu wa boda na wale wengine wote kulingana na venye tulisema wakati tulikuwa tunatafuta kura. Lakini I want to talk to the president. Your Excellency, I remember one of the Saturday that you called us at the State House immediately after the tour of Murang'a County. And I remember amongst the many things that we discussed there, Uliambia wenye walikuwa na impeachment ya Gachagua that hiyo maneno hutaki kusikia,